Tunapoendelea leo hii, ningependa kuendeleza mafundisho ambayo majuma matatu iliyopita tulianza, tukaongea kuhusu jinsi ya kukabiliana na rasilimali.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na haswa sana haki katika utoaji ama righteousness in our giving.
Amen. Haki katika utoaji.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tukasema ya kwamba Mungu ni mwenye haki katika njia zake zote.
Amen.
Yaani katika utoanaji yeye ni haki.
Ni mwenye.
Akitoa anatoa kwa haki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Alimtoa mwana wake kwa haki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na tukasema ya kwamba ufalme wake Mungu una tabia ama mfano, na mfano huu ni haki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
The kingdom of God's pattern,
Ufalme ama mtindo wa ufalme wa Mungu, tabia na tamaduni ni uhaki.
culture is righteousness.
Ama hallelujah.
Hallelujah. It is righteousness.
Ni haki.
When you come to give,
Wakati unakuja kutoa,
God puts a template.
Mungu anaweka alama.
Hello?
Hello.
When I was doing this teaching,
Wakati nilikuwa nayafanya mafundisho haya,
I used a template.
niliweza kutumia kitu.
That template gets what you put in it
Chombo kile kinapata kile ambacho unakiwekea.
and measures it.
Inakipima,
And they will tell you this one fits or doesn't fit.
inakuambia kama chombo kile umeweka kinatoshea vizuri ama hapana.
So when we come to give our givings,
Wakati tunakuja kutoa matoleo yetu,
it drops on God's template.
inaanguka kwenye chombo cha Mungu.
And that template is righteousness.
Na chombo kile ni haki ama uhaki.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ananias and Sapphira come to give.
Anania na Safira wanakuja kutoa.
Everybody is giving.
Kila mtu anatoa.
But God had a template.
Lakini Mungu alikuwa na kipimo na kitu chake cha kupimia.
So when Ananias and Sapphira's giving fell in the offertory,
Wakati sadaka yao iliweza kufika kwenye kikapu cha matoleo,
they did not know that in the offertory there was a template.
hawakujua ya kwamba katika kikapu kile kulikuwa na chombo cha Mungu.
And immediately the offering fell in the offertory.
Punde tu sadaka yao ilipogusana na kile chombo, Roho Mtakatifu akanena na kusema ya kwamba Anania na Safira,
The Holy Spirit spoke and said, Ananias and Sapphira, is this the only one?
je, ni hii peke yake?
Hallelujah.
Haleluya.
And they thought they were clever enough.
Na wao walifikiri walikuwa werevu,
But God is always clever.
lakini Mungu yeye ni mwerevu.
Because before you were,
Maana kabla uwe, yeye alikuwepo.
He was. Hallelujah.
Haleluya.
He is everywhere.
Yeye yuko kila mahali.
He's all-knowing.
Yeye anajua kila kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
He knows even before you do.
Yeye anajua hata kabla utende.
Even before you do, He knows what you are going to do.
Hata kabla utende anajua kile utatenda.
So the Holy Spirit said,
Hivyo Roho Mtakatifu akasema, Anania, je, ni hii yote?
Ananias, is this all? It is all.
Ni yote.
Hallelujah.
Haleluya.
But the offering is laying on the template in the offertory called righteousness.
Lakini matoleo yanaanguka kwenye chombo ambacho kiko kwenye kisanduku.
And the Holy Spirit said, why are you lying?
Na Roho akasema, kwa nini unadanganya?
Hallelujah. So every moment you offer,
Haleluya. So kila mahali wakati wote unatoa,
there is a sound from the offertory.
kuna sauti inayotoka kwenye matoleo.
And it says, Ibrahim,
Inasema Ibrahimu, je, ni hii yote?
is this all? And I say, yes.
Nasema ndio.
And the Holy Spirit says, Ibrahim, why are you lying?
Na Roho Mtakatifu anasema, Ibrahimu, kwa nini unadanganya?
And you know that sound,
Na unajua hiyo sauti ilikuwa ni sauti,
it was a voice. It was the voice of the Holy Spirit.
ilikuwa sauti yake Roho Mtakatifu,
It brought physical death.
ikaleta kifo cha asili.
Hallelujah.
Haleluya.
In the life of Ananias and Sapphira.
Katika maisha ya Anania na Safira,
From the position of giving,
kutoka katika nafasi ya kutoa,
when they were expecting life to flow in their business,
Kama walikuwa wanatarajia uzima ukatiririka katika biashara yao, katika boma zao, Kifo kikaingia.
in their homes, death entered. Hello?
Halo, libarikiwe jina la Bwana.
Blessed be the name of the Lord. When I read those words,
Wakati nayasoma maneno yale,
I tremble
ninatetemeka
that every giving we give
ya kwamba kila matoleo tunayatoa
either speaks life into our families,
huwa inazungumza uzima kwenye maisha yetu,
into our businesses, into our work,
katika biashara na kazi zetu,
or it speaks death.
au inazungumza mauti.
Hello?
Hello.
The power of God unto your provision
Nguvu za Mungu juu ya utwalaji wako
lies within this template.
inalala katika kile kipimo cha Mungu,
And it can bring death or life.
naweza kuleta uzima ama mauti.
Hello?
Hello.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
So we saw Jesus' example.
Hivyo tukauona mfano wa Yesu.
It says God's children on the earth are a representation of God's kingdom.
Tunasema kwamba watoto wa Mungu katika dunia wao ni kuwakilishi chake.
Therefore, we do not have an option, but we must comply
Hivyo hatuna jingine ila kukubaliana na vile anataka,
or synchronize with the culture of the kingdom.
tukaweze kufanana na tabia na tamaduni ya mbinguni.
And this includes financial living.
Hivyo pia inahusiana na kuishi katika kifedha.
We saw when the children of Israel were leaving Egypt,
Tunaona haya wakati wana wa Israeli walikuwa wanatoka Misri.
Pharaoh tells them, you men go,
Farao anasema, nyinyi wanaume endeni, mwabuduni Mungu na mkarudi.
worship God and come back. They said, no, we are not going.
Wakasema hapana, hatuendi, tunaenda na wake zetu.
We are going with our wives. Hallelujah.
Haleluya.
Pharaoh tells them, right,
Farao anasema sawa, nyinyi endeni, mwende na wake zenu na watoto wenu,
you go with your wives, with your children, but your cattle,
lakini mifugo wenu muiache nyuma.
leave them behind. Moses says, let it be known to you, O Pharaoh,
Musa akasema, wacha ikajulikane kwako e Farao, wanawake wataenda,
women will go. We will go with our wives.
wanaume tutaenda na wake zetu na watoto wetu.
We will go with our children. And because we do not know how God wants us to worship him.
Na kwa sababu hatujui vile Mungu anataka tumwabudu.
Hello?
Haleluya.
Offertory is important in worship.
Matoleo ni ya muhimu katika kuabudu.
It says, we will go with our wives, with our children, and we will not even leave the hoofs of our cattle.
Anasema tutakwenda na wake zetu na watoto wetu, na wala hatutaacha kwato za mifugo yetu.
That's how serious worship is
Ndiyo vya kumaanisha ilivyo uabudu katika matoleo,
in offering. Righteousness in our giving.
uhaki katika kutoa kwetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
We are called to be practitioners.
Sisi tutakuwa watendaji ama watekelezaji.
We are called to be practitioners.
Tumeitwa tukaweze kuwa watekelezaji.
Have you heard a practitioner?
Wewe umeweza kumuona yeyote ambaye anatekeleza?
I come from a medical profession.
Yeye ni mtaalamu wa kimediki.
We are called medical practitioners.
Wanaitwa watekelezaji wa matibabu.
Hallelujah. It's a calling into.
Haleluya. Ni mwito ndani ya.
Hallelujah.
Haleluya.
After you finish, you qualify.
Baada ya kumaliza, wewe unafuzu.
You don't know so much about medicine,
Hujui mengi sana kuhusu dawa,
but you have a template.
lakini una kipimo, chombo
So you begin to practice it.
ambacho ukianza kutekeleza,
When you begin to practice it, you are not that perfect.
ukianza kutekeleza hujakamilika vizuri.
You may kill one person.
Unaweza kuua mtu mmoja.
I remember when we were in one round, there was one professor who was asking one medical intern, how many did you kill today?
Nakumbuka profesa mmoja akasema, akamuuliza umeua wangapi leo?
Eh? Where I was,
Mahali nilikuwa,
we had ward rounds, and if one child dies,
tulikuwa na kutembea kwenye wadi, na kama mtoto mmoja angeaga
and you are the one managing that child,
na wewe ndiye ambaye unamshughulikia,
you must answer all the questions from that panel why that child died.
lazima uyajibu maswali yote kutoka kwa hicho kikundi, kwa nini mtoto yule alikufa.
Si kama hapa Kenya. Hapa Kenya we had a friend of ours.
Tulikuwa na rafiki yetu
She had a cyst
Yeye alikuwa na cyst ama kumea ambayo ilikuwa ni katika uterus.
in her uterus. So she was put on medication.
Akawekwa kwenye matibabu.
That cyst did not go away.
Hiyo cyst haikuenda.
So the doctor said, this is a small thing.
Daktari akasema hiki ni kitu kidogo.
It will not take more than an hour to do an operation.
Haitachukua hata zaidi ya lisali moja kufanya upasuaji.
So they agreed.
Wakakubaliana.
And that little girl walked into theater
Na yule msichana mdogo akaingia kwenye chumba cha upasuaji.
for an operation of not less than 1 hour.
Kwa upasuaji ambao ungegharimu zaidi ya lisaa.
And she was in that theater for 12 hours and she never woke up.
Na akawa katika kile chumba masaa 12 lakini hakuamka.
A simple operation.
Upasuaji rahisi.
Hakuna watu wajanja hii Kenya kama madaktari. Hakuna watu wajanja hii Kenya kama na madaktari. Ni wakora. Ataua na atumie jina ambayo wewe huelewi. Tumia medical terms wewe huelewi. Lakini kama ungeelewa, sijui tutahubiri namna gani, sijui niwafundishe kidogo mambo ya medical.
Majina ambayo
I was in Mombasa
nilikuwa Mombasa.
and they fly in a patient from Somalia.
Na wanamleta mgonjwa kutoka Somalia.
When he reached in the ICU,
Alipofika ICU,
the doctor who was on duty in ICU confirmed that man dead.
yule daktari aliweza kudhihirisha kwamba yule mtu ameaga.
You know, there are tests that we do. We do tests that confirms. We do the eye reaction. We do the hearing reaction. We do the deep pain stimulation. And then we say, this man is gone.
Basi kuna uchunguzi ambao tunafanya ili tukaweze kudhibitisha kwamba ameaga.
The doctor, because this one was a soldier, a US soldier.
Yule daktari huyu alikuwa ni mwanajeshi wa Marekani.
The one who flew him in
Yule aliyemleta kwa ndege,
was also a medical doctor, but a soldier.
yeye alikuwa pia ni daktari lakini alikuwa ni askari.
He refused.
Akakataa.
He said, this man is not dead.
Akasema mtu huyu hajafa.
I want him to be done electrocerebral silence.
Akasema afanyiwe huo uchunguzi wa kiakili.
So that time I was the only person in Mombasa doing electrocerebral silence.
Wakati huo nilikuwa peke yangu Mombasa nafanya kazi hiyo.
I was called in.
Nikaitwa.
I did the first test.
Nikafanya uchunguzi wa kwanza.
The brain was still active.
Ubongo wake bado ulikuwa hai.
They asked me, what is the chances of this person living?
Wakasema huyu mtu ana nafasi gani za kuishi?
I told them, because we are not in an alpha coma,
Ya kwamba hatuko katika ile nafasi, amesema
he might live.
anaweza ishi.
But I need to do another test after 12 hours.
Lakini lazima nifanye tena,
You must do 3 tests, 12 hours, 12 hours, 12 hours.
tufanye masaa 12 mawili tena.
So I did the 3 tests, 36 hours.
Nikafanya hiyo majaribu matatu masaa 36.
The possibility of this patient living was above 50.
Uwezekano wa huyu mtu kuishi ilikuwa zaidi ya 50%.
That man was in ICU for 6 months.
Mtu yule alikuwa katika kile chumba miezi 6.
Then one day,
Alafu siku moja
he moved a finger.
akaweza kusongesha kidole.
Yaani mtu mwenye alikuwa amecondemn aende mochari. And do you know,
Unajua nini?
after 1 year, the guy woke up.
Baada ya mwaka mmoja yule mtu aliamka.
Katembea, kamrudisha kwao. Sisi wa Kenya tulikuwa tumeshampeleka kwa mochari. Unasikianga ati mtu aliamka, wengi si kuamka, wanapelekwanga huko bado hawajakufa. Hawajakufa. Lakini msione madaktari wabaya. Madaktari ni wazuri bwana. Lazima ukuje. Unataka tukule namna gani? Hello, tuko pamoja. God has got a pattern of financial living.
Mungu yuko na mtindo wa kuishi katika jinsi ya kutoa.
And then we said money influences
Ya kwamba pesa huathiri tabia.
Huh? Money influences behavior.
Pesa huwa zinaathiri tabia.
Wakati hauna, unako pesa, unako pesa, unako pesa, unatafutako pesa, ndio utajuako mtu anapenda Mungu. Mtu anapenda Mungu, maombi anachapa, kufunga anachapa, mikutano kama iko town atatembea na mguu, kama iko wapi atakuja, kwa sababu anako pesa. Wacha patake pesa. Pesa tu ingie kwa pesa. Yaani pesa mzuri hapa. Nitakanyaga na nitakulipa. Brother, maombi, I'm very busy. I'm very busy. Pesa has changed this pattern.
Imebadilisha mtindo wake.
Hata wengine kutembea utajua huyu mtu ako na pesa. Yaani kutembea tu, mtu mwingine akitembea unajua huyu mtu hana pesa. Vile anatembea tu, anatembea tu hana pesa. Lakini sikiingia, yes brother, how are you brother? Ah, God is good brother. Ah, ako tofauti. Kuna watu wengine tu ukiangalia yeye mood vile anafanana tu, uso imekunjamana, unajua huyu mtu hana pesa. Lakini sikiingia, yes brother, sister, hey, uso imebadilika bwana. Hello?
Hello.
Yuko nyumba zingine kama hakuna pesa, mtajua. Majirani wanajua. Majirani wanajua hiyo hapo kuna pesa. Eh? Mama anapiga mpaka anapiga kuku, anapiga paka, anapiga umbwa. Hapo kuna
Kuna pesa.
Kuna pesa. Watoto wanapigwa left and right, vilio kwa nyumba kwa sababu hakuna pesa. Lakini sikiwa mapenzi yanakuwa moto moto kwa nyumba. Wa mama, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mnatupeleka kaburi mapema. Peleka wasee wengi wamepelekwa kaburi mapema kwa sababu ya pesa na wamama. Hello?
Hello.
Wamama mko kwa nyumba? Msee, tafuta pesa, utaenda mbinguni mapema. Tafuta pesa. Eh? Hello?
Hello.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Money influences behavior
Pesa huathiri tabia.
and attributes of a man.
Tabia za mwanadamu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Money measures a man.
Pesa zinapima mwanadamu.
Money measures a man.
Pesa huwa zina kipimo kwa mwanadamu.
Yaani mtu akiingia tu wa pesa hapa hivi, hata ukimwangalia, oh, ananuka pesa bwana. Ananuka pesa. Kisimama namna hii, pastor amemtoa nyuma haraka nampatia kiti ya mbele. Sababu ako nazo. Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Anamweka yeye chairman wa projects committee. Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Angalia committee yangu ya projects iko balanced. Hello.
Hello.
Iko balanced. Huyu pastor yenu ni mwerevu. Yaani pastor anabadilisha taratibu ama shejo ya kanisa kwa sababu ya tajiri moja ameingia kanisani, amemwalika kwake. Alikuwa awe na mkutano jioni, lakini anasema Pastor Evelyn utashikilia hiyo mkutano, I am busy somewhere.
Na shughuli mahali.
Amealikwa tu na huyo jamaa alikuja na gari gani mzuri yenye mjaonapo hapa church? Gari gani? Watu ya magari wamekaa pande hii. Hamnanga dreams za magari nyi? Mke wangu ni ana dream. Mama, endelea kuomba Mungu, all dreams are valid.
Ndoto zote ziko sawa.
Yaani kulingana na mama, mimi sijanunua gari. Anasema gari ni ya kupanda, si ya kuingia.
Ya kupanda.
Yaani hiyo ni kama ndege. Unajua ndege pekee, ndege ndio unapanda. Uingii kwa ndege, unapanda ndege. Iko gari ya kupanda, unapanda gari. Tuachane na mastori ya magari. Tukaangalia bad behavior
Tabia mbaya
that is seen in 1 Timothy chapter 6
ambayo inaonekana katika Timotheo wa kwanza 6
verse number 10.
mstari wake wa 10.
Bad behavior.
Tabia mbaya,
Greed.
ulafi.
Then we saw good behavior.
Na tukaiona tabia nzuri
Ecclesiastes chapter 10
ya kwamba
verse 19c.
mstari wa 19
Na wakumbusha tu. We looked at practicing dishonesty, bad behavior. Bad behavior.
kutekeleza tabia mbaya,
Bad behavior number 1, practicing dishonesty and deceit. Inafanya mtu anakuwa muongo na mjanja, kama kina Anania, muongo na mjanja.
kutekeleza udanganyifu, muongo na mjanja.
Sababu ya pesa, anakuwa muongo. Pesa inafanya watu wanakuwa dishonest and deceitful.
Hawakui wa kweli, ni wadanganyifu.
Wanatumia vipimo mbaya. Anachukua mkebe ya makaa, anagonga huku chini, kando kanafinywa, ni gorogoro. Nimekuja kununua gorogoro, si uniuzie gorogoro. Kwa gani unachukua gorogoro tena unaigonga, unaifinya, unaipiga. Gorogoro inakaa namna hiyo.
Hapana.
Mwenye alitengeneza gorogoro si alitengeneza gorogoro. Na kwa nini unaifinya? Deceit and dishonesty.
Udanganyifu na kutokuwa wa kweli.
Kwa sababu anataka kupata faida. Greed.
Ulafi imemwingia.
Charging unfair interest.
Kuweza kutoza zaidi ya vile ambavyo
God rebukes extortion and charging usurious interest to your fellow neighbors.
Mungu ana hukumu hiyo.
Watu wanakuwa wanyang'anyi, wananyang'anya Mungu. Malachi 3:8.
Malaki 3:8.
Watu wanakuwa waongo wanapopewa pesa. Namba 2 tukasema kwamba watu wanaficha, hoarding.
Kuficha.
Hoarding.
Kuficha.
Huh? Hawakumbuki maskini tena. Ako nayo. Maskini amemwomba tu kidogo. Sisi wa Kristo, Mungu atusaidie sana. Sisi wa Kristo kwanza ndio wabaya sana. Hata afadhali Waislamu. Unajua Waislamu wanahudumianga sana maskini. Wahindi wanahudumia maskini sana. Lakini sisi wa Kristo, Muhindi asubuhi anaweka kitu hapo ya maskini. Na maskini wanajua, wanapitianga kwa duka ya Muhindi kuchukua hiyo kitu. Waislamu vile vile. Lakini maduka ya Wakristo akionekana namna hiyo anafukuzwa. Hebu toka hapa, toka hapa. Kakitu kamejidunga. Hello.
Hello.
Lini ulihudumia maskini? Ni lini ulihudumia maskini? Lini ulihudumia maskini? Hoarding.
Kushikilia ama kukatalia.
Ignoring the poor.
Kuweza kutokushughulikia maskini.
Unajua Mungu anasema kwamba apeanaye maskini humkopesha nani?
Mungu.
Yaani wewe umetoa ukapeana, lakini kwa Mungu umemkopesha yeye. Kusema kwamba ile umetoa Mungu atakulipa.
Atakulipa.
Wewe hukuwa unatoa ati utalipwa. Lakini Mungu anaangalia ile roho vile unavyotoa, anasema huyu lazima nimpatie kwa sababu ninapompatia atashughulikia watu wangu maskini.
Maskini.
Maskini. Kusema kwamba anakunyima kwa sababu hushughulikii maskini. Hoarding surplus good.
Weza kushikilia vilivyo zaidi.
Nakumbuka yule tajiri mwenye kitani cha zambarau na masikini Lazaro. Afadhali niwe masikini nijulikane jina kuliko kuwa tajiri na hata Mungu anijui. Tajiri hakujulikana jina na Mungu, lakini masikini aliitwa Lazaro.
Lazaro.
Eh? Wanakula mpaka sina sasa, zikibaki wanatupa. Na kwako unakulanga namna hiyo tu. Napika ugali ya mbaluya, korokoro msima. Unajua hutamaliza hii ugali. Na basi kama imebaki, si utafute maskini upatie hiyo ugali akule. Hello.
Hello.
Bwana asifiwe.
Amen.
Okay. Mungu atusaidie.
Amen.
Mtu amekuja kufanyia kazi. Hey, jamani. Mtu amekuja kufanyia kazi anakulindia watoto. Eh? Ako kamsichana katakula baada ya nyinyi kukula mabaki yenye mmebakisha. Kanakaa jikoni kamewa saa vizuri. Ambia, we kaa huko, ngojea huko. Kakae huko sasa, ile ambayo itabaki mkusanye mkusanye sasa kakule huko kwa jikoni. Anakufanyia kazi yenye wewe ungefanya. Hello.
Hello.
Wakristo, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bad behavior
Tabia mbaya
through influence of money.
kupitia kuathiriwa na pesa,
Mismanagement of debts and risks.
kutokuweza kukabili vizuri pesa na madeni.
Inatusukuma hapo. Unaingiliana mikataba na watu ambao wanakusimamia huwaelewi, baadaye unajikuta katika hali mbaya. Kutolipa kila ambacho ulichukua, unakuta kwamba unaingia katika tabia mbaya. Inakufanya unakuwa mtumwa. Unakuwa mtumwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Niongee tu kitu. Niongee kitu. Useme pastor, unajua siku hizi fuliza. Unafuliza hii shimo. Uko na mashimo mingi. Ulifundisha shimo ya Zenga. Nipatie hizo zinaitwanga nini hizo zote? Zenga, ukaingia Platinum, ukaingia ingine inaitwanga nini mwalimu?
Nyota.
Tala, ingine inaitwa nini? Mshwari, ingine inaitwa nini? Sasa walifuliza, nisikia walifuliza mpaka pesa zikaisha huko zote. Eh? Utasema pastor, wewe uelewi vile siku siko. Kama utaweza na Mungu na kuombea Mungu akusaidie.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukifuata fuliza hizo, ulianza kumfuliza Mungu. Ndio maana tabia fuliza hizo zimekufuata hivyo. Wewe ulimfuliza Mungu. Fuliza nyingi zenye zuko nazo, ukifuata chanzo chake ulifuliza Mungu. Katika Malaki 3 ulifuliza Mungu. Hiyo ndio chanzo. Unajua watu ukija hospitali, kichwa kinaniuma, kichwa kinaniuma, kichwa kinaniuma. Mimi kichwa kuuma siwezi kupatia dawa
Poesha.
ya kupoesha kichwa. Sababu kichwa kinaweza kuuma kwa sababu ya figo. Sasa lazima nifuate chanzo cha kichwa ndio nikupatia dawa halisi. Unakuta fuliza hizi zote huko nazo, kumbe ulimfuliza Mungu. Ndio kichwa kinakuuma, kumbe ni figo. Hello?
Hello.
Tafuta chanzo cha fuliza yako ilianza wapi? Na uende umwambie Mungu, Mungu nisamehe.
Amen.
Hapa Mungu nisamehe, nilikufuliza. Yenyewe nilikufuliza. So unajua Mungu ni baba na sisi ni watoto. Usiogope Mungu, endelea kwa Mungu. Yenyewe Mungu, leo nimekuja.
Sema tu ukweli. Yenyewe nilikufuliza. Nilikufuliza tu. Unisamehe. Nataka kuanza mwanzo mpya na we.
Na wewe.
Eh? Na tulifundishwa asubuhi kwamba Mungu ni mwaminifu. Tukiungama makosa yetu, anatusamea dhambi zetu zote na kutuosha na udhalimu wote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaanza mwanzo mpya katika masuala ya kifedha. Tabia mbaya ambayo inatokana na fedha. Say get rich quick schemes.
Kukua mtajiri kwa haraka.
Mnajua hizi? Moja ni nitajie. Mnasijua?
Beti.
Mimi naongea, I know I'm relating with you.
Najua tunawasiliana na nyinyi.
Moja inaitwa ni wanaume. Tuanze za wanaume. Wanaume wanafanyanga nini? Wanaume hawataki kuongea. Oh, wanawake ndio wanaelewa hiyo. Mama ameweka pesa ya chakula, musana nyemela hizo pesa beba, anaweza anaenda kuweka sport pesa. Naitwanga sport pesa. Naitwanga nini betting. Nimegonga tu 39, 39, 39, moja tu nilianguka, moja tu nilianguka. Tena anachukua pesa ya mama. Sasa hiyo uligonga umekwisha. Unafikiria tena imeandika 39 na ngojea itakupatia eti moja ndio ijase. Utaanza tena. Tena gonga tena ufike tena 39. Imagine 39, 39. Sasa ni mara tatu nitagonga sasa hii milioni 1. Anafulisa, anapeleka sport pesa. Unaona penye ugonjwa inatokezea? Halo wanaume kwa nyumba, betting. Nyumba mingi zimevunjika kwa sababu ya betting. Halo, ni tabia mbaya. Hey, Pastor, leo unatakaje? Mimi nakwambia ni tabia mbaya. Halo.
Hello.
Na itakuweka pabaya. Imeweka wengi pabaya mpaka wanajinyonga, wanajitia kitanzi kabisa. Akifikiria mapesa amekopa ili kwamba agonge, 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 anafikanga 39, 39, 39, 39, 39. Eh? Unajua ni wajanja, wakati mwingine wanakupatia kwa kidogo. Unagongwa, unagongwa, unagonga, unagonga. Eh? Wanakupatia kwa kama 1000. So, niliweka 100, nikakula 1000. Na nikiweka 200, 200 inakulwa, 200 inakulwa, 200 inakulwa. Wanakuwa waaminifu tena, wanakupea kwa wengine 1500. Na nikiweka 300, unaendelea tu, unaendelea tu, unaendelea. Wanakukula mara tano, wanakupatia mara moja. Unasema, aha, na je, nikiweka 1000? Unaweka 1000 ya kwanza, inakupiga 39 scores. Nakosea moja. Unaweka 1000 ingine 39. Unaweka ingine, unapatiwa 2000. Uliweka 3000, umepata.
2000.
Upigi hiyo hesabu. Sema, na nikiweka 2000. Unaona vile tuna graduate? Mpaka wanaume iko anachukuanga 500,000. Anaweka kwa hiyo kitu. Anashinda huko, anakujanga tu, wengine hata waogi. Kwa hiyo kanyumba, iko tu nyumba all over. Wanaume matua huto tu nyumba. Because they don't trust God.
Kwa sababu hawamwamini Mungu.
They're chasing easy money.
Wanatafuta hizo pesa.
Proverbs. Hebu fungua Proverbs.
Mithali.
Utasema pastor, hii mambo ni yako tu. Proverbs 28, 18, 19, 20 to 22.
Mithali 20, Mithali 28 kuanzia 18 hadi 20.
You want easy money. Watu hawataki kuchoka.
Unataka pesa za rahisi.
Vijana wa siku hizi hawataki kuchoka. Wana misimu tu, misimu kubwa tu. Ukimuita kwa kazi, hataki kufanya kazi.
Ni simu tu, ni simu tu, ni simu tu. Na ukifuata hiyo simu ni sport pesa, sport potea. Sport pesa, sport potea. Anaweka hii timu, anaweka ile ingine, anaweka ile ingine. Easy money, easy money.
Pesa za rahisi. Haraka haraka.
Ndugu, ukaenda njia hiyo, you will never be even responsible in your life.
Wewe ukienda hivyo hautawajibika.
Because your life is cultured toward easy things.
Maana maisha yako imeelekea vitu vya rahisi.
Sasa umeleta msichana wa wenyewe kwa nyumba yako, utamlisha na sport pesa. Umempatia mimba, atazaa, utalipa na sport pesa. Hiyo mimba kuzaa inakujanga wakati sasa ndio umegongwa. Zile ulikuwa umeweka ati naona masikio yake inafika, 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 unaona haijafika. Unasema na nikiweka ingine hiyo italipa nini, itanunua nini na taxi inagongwa yote na hiyo usiku. Leva. Pastor, pastor, mke wangu, pastor tunaongananga mambo, mke wangu inaonekana kumekuchwa. Sasa unatakaje? Nilikuwa naomba kama pastor unaweza kunipatia kwa pesa kidogo ya kwenda kliniki. Unajua nyingi zinafanyikanga usiku. Saa 8 ya usiku. Wamama, kwa nini mnapatanga, kwa nini hampatangi leba mchana? Ish. Ha? Mchana at least mtu anaweza kujipanga panga. Lakini usiku watu wamelala, unaenda kugonga umlio. Saa hiyo ni hey, mama hataki kujua. Vijana wote msikie, Bwana asifiwe sana. Yes, kama utaoa wanawake wakati wako mimba, wakati wa kuzaa ikifika, sana sana leba inakujanga usiku. Sasa uwe tayari na pesa. Ukipatiana msichana wenyewe mimba, kama unamuita bibi yako, uwe tayari na pesa ambayo ugusi chochote kinaweza. Na hakuna kitu kibaya ambayo mwanamke anasikianga amefikia pale na unamwambia hakuna pesa. Na si ulikuwa na pesa jana? Niliweka sport pesa. Soma Proverbs
Mithali
28.
28.
Anayeweka mikono yake kazini kufanyisha shamba yake kazi. Responsibility.
Kuwajibika.
He will get rich. Worthless passives. Yani Mungu alijua hizi vitu zitakuwa, sasa akaziweka na jina moja ambayo sisi tutakuwa tuna feel in. Moja inaitwa Sport Pesa, ingine ni gani hiyo wanachezanga, ingine inaitwa namna gani? Aviator. Ndio hiyo nilikuwa natafuta. Hiyo ya kupuruka na ndege mpaka wanakuwekea uniform ya pilot.
Ya rubani.
Sasa wewe ukiona hiyo pilot unasema hii Aviator mpaka nianguke nayo. Oh, ndugu yangu, itakuangukia. Aviator. Umemaliza? Tuendelee. Will have play worthless pursuits.
Vitu vya upuzi, afuataye vitu vya upuzi.
Get quick rich schemes.
Kufanyika tajiri kwa haraka.
Na hizo vitu zimemaliza mapastors wengi sana na washirika. Singine ilikuwa inaitwa nani? Hata wewe siku moja uliingia moja. Ulipata? So unaona huyu ni ndugu mwaminifu mpaka anakiri alijaribu aka meza yako ngapi? 36,000. One uli hesabu tu 1 2 3 4 5 36 ukaweka kwa hiyo kitu. Ikaenda. Ingine ikitokea utaweka. Uko na uhakika kweli? Nani mwingine amemeswa? Tuwe waaminifu tu. Hiyo sasa ni historia, ni ushuhuda. Nani mwingine amemeswa? Nani mwingine amemeswa? Hii ni ilipita.
Isaidie mwingine hapa. Nani mwingine nimeso? Hutaki kusema? Ah, nyinyi wote hamjaingia scheme. Hamjaingia? Wewe uliingia? Pastor uliingia? Uliingia gani? Na ina majina mazuri. Ulikula. Sasa unasema ulipoteza, ulipoteza tu, ulipoteza 10K. Maliza hiyo andiko. Yaani inaturudisha kwa yule mtu ambaye anatia bidii, si wa kuangukia schemes za kutajirika haraka. Kila kitu kinakuja haraka, vivyo hivyo kimekuja ndivyo
Kitaenda.
kitaenda. Mtu asikudanganye. Hebu fuata hawa watu wanapatanga charity sweepstake. Inaitwanga charity sweepstake. Umeshawahi kuwafuata? Mtu amepata 10 million. 10 million. Amegonga 10 million. Ukimfuata after 1 year, 1 year tu, Amekuwa tena maskini zaidi.
Mwaka mmoja tu.
Na sasa hii amepanga vizuri, anasema anawekwa kwa TV, anasema nitalipa fees,
Nitatoa jenga nyumba.
nitajenga nitaendelesha biashara zangu, sijui nini. Kwanza sikiingia tu kwa mfuko, zenyewe zinatafutanga vile zitaenda. Unakuwa tu na joto ingine mpaka unashangaa. Kwanza unaendanga kwa bank, unaanza kwa ATM kwanza. Nafinyako ta, ta, ta. Natoka 10,000. Akili yako inakuambia imebaki 9,900 and
99. Ama 90.
wanasema ikaliko. Unajua kwenye unaenda? Utaenda kwa hoteli kama wamama ni viatu na nguo na nywele, upige hesabu yenye vitu unataka, umeshaleta hapo, ziko kwa counter. Ulikuwa unaenda kununua vitu ya 10,000, zimefika 80,000. Unasema after all I've got money. Hey, piga, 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 uko na nini? Sasa umetoka kwa mambo ya M-Pesa, sasa uko kwa mambo ya M-Pesa, uko na kadi. Oh, swipe, una swipe. Wajue kwamba wewe unaweza kuswipe, una swipe. 80,000 nimeswipe. Haya. Hiyo ni siku ya masaa, hiyo ni masaa. Umegonga 80,000 masaa. Kufika jioni je? Utakuwa umemaliza 100,000, wanasema after all ingali.
Iko. 900,000.
Nasema sasa wacha niendeko nyumbani. Ushago. Kwanza unafanya shopping, yani uingie ni style.
Kabisa.
Kwa kijiji wajue kwamba hata we ni kijana ama ni msichana ya fulani ya fulani. Ukafanya shopping ya karibu 50K. Alafu ongeze na taxi. Wewe na matatu na taxi. Kwa mjaluo kama mimi. Hello? Unaenda kaa haya. Siku moja ni pesa ngapi? Wanakuambia inakuanga siku ngapi? Pesa ngapi? Wapi Dennis? Nataka gari ya kupanda bwana. Niko na pesa. Ish. Nataka SUV kama si black tinted iwe white. Nataka kuingia nyumbani na style. 15K. Wewe ndio utajaza fuel. Minus driver. Hiyo ni pesa kidogo bwana. Hiyo ni pesa kidogo. Umefika nyumbani. Umechukua ya siku moja?
Siku moja.
Ukifika huko Hujatembea mtaa watu waone ile gari unaendesha, lakini si yako. Si yako. Usunguke mtaa ukumbuke, hii gari nilikuwa nirudishe leo, upige kwa ofisi. Hebu niongezee siku 5 ni kama pesa ngapi? Ilikuwa siku moja. Iliingia kirahisi,
Inatoka rahisi.
Rahisi. Ile plot ulipanga utanunua, my friend. Ulianza kupiga plot ya shilingi milioni 3. Umekata hiyo pesa yako, yani ulikuwa umeshanunua plot, umeshajenga kiakili.
Kwa akili, yes.
Sasa hiyo plot pesa vile inakatika, unaanza kutoka kwa plot ya milioni 3, unasema anyway, hata nikipata ya milioni 1 si mbaya, ni plot. Nyumba ulikuwa jenga ya milioni 5, unasema anyway, hata nikijenga nyumba ya milioni 3 si mbaya. Unakata, unakata, unakata. Unafika mahali unasema hata naweza ama kwa hiyo nyumba niko. Hello. Bwana asifiwe. Proverbs 13.
Mithali 13.
Proverbs 13:11.
Mithali 13.
Mali inayokuja kwa urahisi, hivyo ndivyo pia naenda. Tusome Proverbs 13:11.
Mithali 13:11.
Bwana asifiwe. Mali inakuja kwa urahisi. Kwa urahisi. Wewe Mungu amekupatia nafasi, uko nafasi nzuri ya kuhudumia wananchi. Unalipwa mshahara kwa kutoa hiyo huduma. Lakini kwa sababu huduma yenye unapeana ni wewe tu unapeana. Hello?
Hello.
Watu wanakuja kwa laini. Mtu anakaa anapiga hesabu, naona nitapiga laini na sinipite mlango ya nyuma. Anakupiga 1,000 cha. Mzee, hii ni lunch. Watu walikuwa laini wanaruka wote, unahudumia huyu. Mwingine anaona, na huyu jamaa nimesimama naye hapa na ameenda, amehudumiwa. Anakuja anakuchapa 5,000 ma. Ikifika jioni zile pesa huko nazo karibu zinafikia mshahara yenye unapatanga kwa mwezi. Unaona hii biashara si mbaya. Hebu niulize hawa watu, hiyo pesa huwa inawasaidia kama si laana inawaletea? Kuna pesa ya laana, na moja wao ni pesa hii ambayo inaingia kiurahisi. Ulipatiwa nafasi kuhudumia, hukuhudumia watu, lakini uliteka advantage kwa sababu unataka kutajirika haraka. Unataka kununua gari kubwa. Sasa wewe kijana tu wa juzi, watu wengine wamefanya kazi miaka hawajafikia hiyo pesa, wewe umetoa wapi? Na mshahara wako tunajua unapatanga 50,000. Na all of a sudden tunaona umehama, umeenda Elgon View, umejenga, umenunua SUV. Mungu si mwanadamu. Umemaliza?
Amemaliza.
Hii kupenda pesa ya haraka, Paulo alionya Timotheo akamwambia usiwe na moyo wa kupenda pesa. Kwa sababu ya kupenda pesa wengi wamejidunga imani yao. Wamemalizika, wameisha. Pesa ya haraka. Hello.
Hello.
Kwa sababu ya kupenda pesa, watu wanakuwa na tabia mbaya. Tabia mbaya ni kwamba hawafanyi kazi tena. Hawafanyi. Kwa nini fanye kazi? Amepewa kazi, hafanyi kazi. Hana planning yoyote. Proverbs 13.
Mithali 13:4.
4. Proverbs 13:4.
Mithali 13:4.
Proverbs 13:4.
Mithali 13 mstari wa 4.
Somebody there. Proverbs 19:15.
Mithali 15, 19:15.
Hafanyi kazi tena. Hana haja na kazi, iko njia ya kupata pesa. Vijana wa siku hizi hawataki kuchoka. Wanataka pesa ya rahisi. Kaa na hawa matajiri wenye unapimana nao, unataka kuwa tajiri kama yeye, umuulize. Utashangaa wengine walianza na kufanya nini?
Kufanya wengine.
Wengine walikuwa nauza njugu. Wengine walikuwa nauza kama Miako. Miako alikuwa fundi ya viatu. Walianza hapo. Polepole wamejijenga, wamejijenga. Mali yenye inakaa na kutembea kwa urithi ni mali yenye inaingia polepole. Unanisikiliza? Nyumba yenye inakaa ni nyumba inajengwa polepole. Ama namna gani? Uone tu nyumba mara moja fundi imetoa iko imemalizika in one month, nyumba gorofa imemalizika, ngojea hiyo ndio itaanguka. Hiyo ndio itaangukia watu. Na yote ni gorofa 13, ingine imejenga gorofa 13. Ingine imechukua miaka 2, mwingine amechukua miezi 6. Ngojea miezi 6 utaona vile itaporomoka. Wala wasema unaona crack imepita.
Kufa.
Hello, soma, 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 soma.
Hello.
Proverbs.
13:4. The soul of the sluggard craves and gets nothing, while the soul of the diligent is richly supplied.
19:15.
Proverbs 9.
Uzembe.
Uvivu.
Slothfulness casts into a deep sleep, and an idle person will suffer hunger.
Hawa vijana. Leo niko kwa vijana. Niko na kamoja huko kwetu. Nikipita hivyo, pastor, pastor, nipatie kwa 50. Siku moja nikasimamisha, nikamwambia nitasimama gari niongee na yeye. Nikamwambia unataka pesa ngapi? 50. Sitakupatia 50. Ingia kwa gari. Twende iko nyumbani 200 nikupatie. Kakaingia kwa gari. Tukafika nyumbani. Tulipofika nyumbani, ambia sasa fanya hivi bwana. Chukua hii kifiekeo. Fiekea mimi hapa. Hata penye nataka afieke si pa shilingi 200.
Eh.
Ah, pastor, pastor nimechoka sana. Anataka 50 lakini mimi nampatia 200. Lakini 200 ya kuchokea, afadhali achukue 50 ambaye hatachoka. Hello?
Hello.
Vijana hoi. Haleluya tena. Niwaambie wasichana wenye mnatafuta wanaume. Piga darubini huyo kijana vizuri. Usiangalie tu kijana kwa sababu amenyoa ka box, amechapa ka box, na hii tulongi mnafaanga siku hizi, don't touch my whatever. My shoe hapa kanafika hapa. Na tuko tutu wengine wananyonga kananyonga, unakuta tu kamekaa tu hivi. Piga yeye darubini vizuri. Ukiona yeye ni mzembe, wachana na huyo mtu. Hata kama lugha yake anaongea kama ninga, wachana na huyo mtu. Huyo mtu mtasumbuana mkiingia kwa ndoa, mtasumbuana. Ako na simu, hii simu kubwa mkubwa mnaitwanga namna gani? Simu yenye ako nayo Tuendelee. Neglecting work. Watu hawataki kazi. Ignoring regular maintenance. It links laziness and neglected fields to poverty. Tabia mbaya ambayo inatokelezea. Failing to budget. We're given an example in Luke 14:28 to 30.
Napewa mfano katika Luka 10.
Huyu jamaa anajenga lakini hajapiga budget. Unaoa na hujapiga budget. Mwanamke ni budget. Bwana asifiwe.
Amen.
Na dada mwenye mko kwa nyumba, usione ndugu watu kwa sababu hana, angalia bidii yake. Huenda hana sababu hajapata nafasi, lakini ni mtu wa bidii.
Mtu wa bidii.
Bidii. Ako na bidii. Unajua huyu tutaenda na yeye mbali. Lakini kama ni mzembe, ni hawa kwanza, ni hawa wanaume wa pisa. Huyo ni mwanaume wa pisa, wa pisa, pisa. Mwanaume wa pisa. Mwanaume ni ugali bwana. Mwendo, mwanaume ni ugali. Hii dating yenu mnafanya fanya na mapisa, mnadanganyana mapisa, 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 mapisa. Waacha akulete kwa nyumba na utajua kwamba hiyo pisa alikuwa anafulisa. Na we ndugu, kama msichana kila wakati anakusukuma kwa mapisa, mapisa, mwambie bwana nimefulisa imeisha. Usiende kukopa kwa mwingine, bwana amenileta sana bwana, sitaki kumlet down. When we were dating, I think our dating was simple. Haikuwa na masimu. Ukiambia msichana, umemwambia ukweli. Kama ni kukutana, mtakutana. And we met objectively.
Na tukawa na malengo.
Though hiyo ilikuwa wakati wetu, lakini ilitusaidia sana. Tunakaa chini, tunapanga, tukikutana tunapanga. Leo hii tutakutana, agenda yetu.
Lengo kuu.
Tukiona tutakuwa na watoto wangapi? Agenda number 1. Majina yao itakuwa gani? Agenda number 2. Agenda number 3, number 4, number 5. Ilikuwa jukumu ya msichana kupika chakula ama hukudate hivyo abebe. Tunapokutana kwa garden mahali ama kwa hoteli, kama nitakuwa na tupeni ninunue, tuko na maagenda tunapitisha, tunapitisha. Yani we have started building before we are building.
Tumeanza kujenga kabla tujenge.
That these days they build before they start building.
Lakini siku hizi wanajenga kabla waanze.
Hello?
Hello.
Vijana wamenyamaza. Sema good financial behavior.
Tabia nzuri za kifedha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Money can also influence somebody positively.
Pesa zinaweza muathiri mtu katika njia mzuri.
Yaani pesa zinaweza fanya mtu akawa wa maana. Si namna hiyo? Na mimi ningependa nipate pesa niwe mtu wa maana. Lakini kuna wakati wengine watu wengine wakipata pesa wanakuwa watu ovyo. Ovyo. Unaona kama kale kijana kalikufa, kalikuwa kakimbiaji, kalitoka sijui wapi, kakakanyaga kanyaga wa mama, kaka nini, kana kanyaga nyanya sawa, kanasema nitawalipa. Kalikanyaga lakini akakulipa. Mungu ndiye alilipa. Mungu ndiye alilipa. Tabia mbaya ya pesa. Tabia mbaya, hebu jilinganishe wewe wakati ambapo unapopata pesa inakupatia tabia aina gani? Unakuwa mtu wa maana ama unakuwa mtu ovyo? Maneno, kuna watu wengine akipata pesa maneno ya kinywa chake utashangaa. Hey, vile anaongea. Vile anaongea. Ha? Niko na mjumbe mmoja huko kwetu. Kwa sababu ya mtu mapeni kidogo kidogo anapewa na uda. Nimtaje jina, hata nikimtaja kwanza atanipiga. Sasa anafanyanga hiyo tabia.
Anaitwa Parasa. Kanafaanga kofia. Anakuja kwa matanga, alikuja matanga kwetu hapo karibu kwetu. Amekuja late na anakuja na helicopter. Kwa sababu ako na
Pesa.
Sasa watu wakiona helicopter imekuja kwa village tena imeland karibu yenye nasa, unaweza kuona helicopter, uende uone kwa helicopter. Watu wote wanaacha mwili, wanaenda kuona helicopter. Tabia mbaya ya pesa. Watu nimekuja kulia, mtu mwingine anakuja kujionyesha. Kanapewa nafasi, kanaongea kidogo. Kiongea kidogo, saa ile mhubiri anasimama, unaona tabia mbaya ya pesa. Saa ile mhubiri anasimama, yeye anasimama. Akitoka watu wote tena wanahama. Mhubiri anabaki peke yake na mwili. Tabia mbaya ya
Ya pesa.
pesa. Mkristo naye anasifiwe sana. Wakristo wa Mungu, watu wa Mungu wanasifiwe sana. Ni tabia gani mbaya ya pesa ambayo unapata ukiwa na pesa? Ni maneno ya mdomo, ni vitendo, ni tabia. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutaangalia tabia nzuri ya pesa. Hebu tusimame. Wewe ukijipima katika template yake Mungu,
Kwenye kipimo cha Mungu.
tumeona ya kwamba Mungu ni mwenye haki katika mambo yote.
Kweli.
Na ameweka template ya financial righteousness
Kipimo cha uhaki wa kifedha
in our givings, in our dealings with the issues of money,
katika matoleo yetu na kukabiliana na masuala ya fedha
to us as an individual and with one another.
kwetu sisi binafsi na pia na mwingine.
When you measure yourself with the God's template of righteousness
Wakati unajipima na kipimo chake Mungu cha uhaki katika fedha zako,
in finances, is there an area that you feel like, God, I want you?
je, kuna sehemu unahisi ya kwamba Mungu ninakuhitaji?
Hapa Mungu nisaidie kabisa. Hapa Mungu nisaidie kabisa. Mimi nikikopa pesa ya mtu ni mbaya kulipa mpaka natukana. Unajua mtu umemkopa pesa na una si umekopa si urudishe. Na kama huwezi rudisha si useme siwezi tafadhali. Lakini umemkopa, umemkopesha pesa na unajaribu akulipe, anakutusi. Anakutusi na ako na pesa zako. Na ni Wakristo wameokoka. Na unajua wakati mwingine siku kutusi, unaweza kutusi mtu direct ama amekupigia simu na baada ya wewe kuzungumza amekuitisha pesa na unasema siko, alafu unaweka chini simu unasema watu wengine sijui wanakaanga wajinga namna gani. Ushamtusi. Mungu anasikia. Wakati mlikokuwa mnapatana, Mungu alikuwa ndio judge, mtu wa tatu katikati ya mapatano yenu ya kukopana pesa.
Maamuzi.
Hello?
Hello.
Unajua nyumba ya Mungu imekosanisha sana kwa sababu ya ndugu kukopana pesa. Mpaka ndugu anahama church kwa sababu amekopa watu, kila mtu amekopa mtu. Sasa anashangaa ataingiaje church. Anakujanga tu church, anakaa mahali, ibada ikiisha
Amechomoka.
amechomoka. Sababu anaweza naogopa akisimamishwa na huyu ndugu na mwingine ndani amemwongojea step nyingine, na mwingine kwa geti yako, na mwingine na mwingine na mwingine. Na hao ndio wanakuanga wa ndugu wabaya sana wakitoka kanisa. Hao ndio wanajua ubaya wa kanisa. Hiyo kanisa ina upendo. Ndugu, hiyo kanisa ina upendo, watu wamekupenda mpaka kila mtu amekukopesha pesa jamani. Unasema hiyo kanisa Anaenda kutokezea kwa madhabahu nyingine anasema Bwana asifiwe. Asifiwe sana. Haleluya. Mimi naitwa Ibrahim Ambuche. Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Nampenda Mungu sana, Bwana asifiwe sana. Ha? Amefulisa huko, sasa amekuja kwingine tena kuanza kufulisa pole pole. Na vile ameingia, sababu atapokelewa. Na hawa ndugu wanajuanga scriptures. Wako na scriptures. Atakuongelesha scriptures, akizungumza, akitoa ushuhuda scriptures.
Maandiko tu.
Mnaona mko na mtumishi wa Mungu. Kumbe mmepata fulisa ndani ya kanisa. Mungu atusamehe.
Amen.
Kwa sababu ya kukosa kuwa waaminifu na fedha.
Amen.
Fedha zetu, fedha za wengine na fedha za Mungu. Hallelujah.
Hallelujah.
Funga macho. Rudia nyuma yangu. Sema Mungu Baba.
Mungu Baba.
Mungu Baba.